Yes, kwa majina naitwa Othman Yusuf Njaidi. Kwenye Situationship nimehusika kama Othman ambaye ni mpenzi wa Zendaya, ambaye ni rafiki wa karibu kabisa wa Frank. Kwa kutoa ambacho kiko moyoni ama dukuduku au kitu ambacho kinakukwaza ni moja ya tiba nzuri sana. So hapo ndo wazo lilipotokea kwa sababu ya situation ambayo nishai kuipitia, lakini pia ukikaa na marafiki, washikaji. Kwa mfano nishai kukaa na mtu mmoja anaitwa Simon Cherehani, akaniambia kuhusu mahusiano yake, nikamwambia nyinyi hamzungumzi, lakini mngekuwa mnazungumza pengine. Anasema hata tukizungumza hatuelewani. Nikasema basi pengine nataka muende sehemu mkazungumze, mnaweza mkaelewana. So nilipata wazo hapo, na pia nikaona lisiishie tu kwa wazo. So nikaja nikagundua kwamba pia inaweza ukaiweka katika sehemu ambayo unaweza kwenda kuelimisha wengine. So hapo ndo nilipofanya maamuzi ya kuproduce na nikamshirikisha mtu sahihi kabisa ambaye ni huyo huyo Simon Cherehani. Wazo likawa kubwa mpaka kuja kwenye maandishi, mpaka kuja kwenye kazi kukamilika. Lakini pia niseme yani ni noma. Yani itakuwa tu ni noma. Yani natamani muione kwa sababu ni noma. Lakini pia usije ukatafuta sababu yoyote ya kuacha kuitizama. Yani usikubali sababu itokee, kwa sababu utakuwa umemiss kitu kikubwa sana. Kwa sababu humu ndani tunawafundisha, tunawaburudisha, tutawahuzunisha pia, lakini kwenye nyanja ya kuwafundisha. Lakini pia humu ndani tumehakikisha kila kitu kiko proper. Yani kila kitu kiko proper. Na hatujafanya kwa sababu ya perfect, ila tumefanya kwa sababu tuna uwezo wa kufanya. Kwa hiyo ni noma.